Kali, lakini tumewanywesha magoli kama kawaida yetu. Bunge Queens tuko vizuri na tunasema huku ni shwari, Bunge ni shwari na atakaye aje. Kama hivyo waandishi wa habari, na sisi tunafurahi kwamba habari yetu mtaitoa pamoja na kwamba tumewapiga magoli ya kutosha. Kwa hiyo tumefurahi sana siku ya leo, lakini tuwashukuru sana waandishi wa habari wanawake kwa kuja kushirikiana pamoja nasi kutufanya tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni furaha, ni upendo. Kwa hiyo tumefurahi sana kushirikiana na wanamichezo wa netball kwa upande wa wanahabari, na tunaamini mtaendelea kuja. Leo tumefunga magoli 31-10. Tunaamini mtaendelea kuja, mtafanya mazoezi zaidi. Kwa siku nyingine mkitaka kucheza na wabunge mjipange. Sisi huwa tunafanya sana mazoezi. Pengine nitoe siri, mtu akitaka kutufunga aje kipindi cha mwanzo mwanzo kidogo cha bunge. Sasa hivi tushakaa hapa zaidi ya mwezi, tushafanya mazoezi sana hii miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo mpira huu mimi nimefurahi, juzi tumesikia hapa kwamba wamepata chama cha Netball Tanzania CHANETA wamepata viongozi wapya, naamini watakuja na mikakati mizuri ya kuendeleza mchezo huu tufike mahali ambapo na sisi mchezo wa netball uwe unaenda vizuri kama ambavyo mpira wa miguu unakwenda. Kwa hivyo natamani sana wale ambao wanapenda kucheza huu mchezo kuanzia wakiwa wadogo waendelee kutia bidii. Tunaamini mambo yatabadilika, na sisi kwa upande wetu bunge tutaendelea kutoa ushirikiano, na wiki ijayo nadhani tutakuwa na bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tutatoa ushauri wetu zaidi wakati huo, lakini tunatamani mchezo huu uwe ni mzuri zaidi, uwe na hamasa zaidi kama michezo mingine pia.
Naitwa Janet Matondo, mchezaji timu ya waandishi wa habari wanawake Tanzania nzima. Kwa kweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri, lakini ni mgumu kwa sababu sio kwamba kwa sababu nilikuwa na mkaba Madam Speaker, lakini ugumu wa mchezo ulikuja sisi waandishi wa habari tunatoka Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba hatuna mazoezi ya pamoja ya muda mrefu. Unakuta mwenzangu naye cheza naye anatokea Tabora, mwingine Shinyanga, mwingine Mbeya. Kwa hiyo hatukupata fursa ya mazoezi kwamba tukae kambini hata wiki moja. Kwa kweli leo wangelia, lakini wametufunga japo kwa taabu sana.
Naitwa Mary Mwakibete, ni mwanahabari, na kiukweli mchezo wa leo mimi binafsi ninawapongeza waandishi wa habari kwa 100% kwa sababu kwanza hatuna mazoezi, lakini tumeonyesha ufundi wetu, maili wetu mzuri na ni mkubwa. Ila mimi nina kilio kimoja hapa bwana, tumefanyiwa chenga nyingi, figisu. Sisi kwetu filimbi kila dakika, kila dakika, wenzetu kule hawagusi. Kwa mimi natamani sana hata wanaochezesha mpira, haijalishi hawa ni waheshimiwa, hawa ni watu wengine, waweke usawa. Kiukweli mimi hilo tu ndo nimetoka nalo na limenikereketa hapa. Hayo.
Christina Mzava ni mbunge na katika mchezo nacheza kama goal attack. Machachari sana kama mlivyokuwa mnaona, na mfidi GS wangu, tuko vizuri. Kwa kweli mchezo ni furaha, nimefarijika, nimefurahi sana kuona waandishi wa habari tena vijana wanacheza na watu wazima, lakini watu wazima wabunge wamefanya yao. Maanake hatutaki mchezo, sisi ni bao tu. Tuna slogan yetu moja kwamba yeyote anayekuja kushindana na sisi lazima apigwe bao. Kwa hiyo ndio hivyo, tumewafunga waandishi wa habari jinsi ambavyo nawafahamu waamuzi hawa ni waamuzi wa kimataifa, wamecheza mchezo mzuri, fair ilikuwepo na wangezingatia sheria. Nadhani wengi, hasa waandishi wa habari wengi, naona hamko vizuri sana kwenye mazoezi na nini. Kwa hiyo wangezingatia sheria, sidhani kama hata mngepata mipira.